Legend. Ya, kwa sababu idea zangu ni kali sana kuzidi wasanii wote wa hapa nini hapa Kakuma.
So, tuna haki ya kuita legend kwa sababu ya idea zako ama tuna haki ya kuita legend kwa sababu ya kazi ambayo ushafanya?
So nyinyi mtachagua kwa sababu
Hey guys, this is Secret of Future. Wakumbusha tu, thank for subscription for those who subscribe to our channel and those who haven't subscribed yet, what are you waiting for? Hii ni kitovu cha habari ya mjini tokea hapa uende wapi bwana. So your host DB hapo no side ni kuna mambo tukopoa kijodi solo ndo mambo ya bambe zaidi bro, ni aje?
Salama.
Labda unaweza kuambia audience pale wewe ni nani, umetokea wapi, ndio unashusha nacho sana hapo kambi.
Okay, mimi naitwa ZAX Classic for Life. Ya, mimi ni msanii tokea Kakuma Camp.
Wow, so labda nishikilie hapo kwa usanii. So kitu gani kilishawishi sana wewe kuanza kazi ya msanii?
Seme nilipenda tu, nilipenda gisi wengine wasanii walianza imba, na kipindi niko mtoto nilikuwa nikifuatanisha tu hivyo. Ya, nilijaribu kuingia nini manini mali ya boli
Zikakataa.
Ikakataa. Kama tu kipaji yangu ni hiyo tu kuimba hivyo.
So labda tuambie kuna mtu ambaye alikushawishi labda kwa sababu huyu jamaa pia naimba kama huyu. Yuko?
Yeah.
Labda unaweza kutuambia jina ni nani?
Ah, jina nimesahau kwa sababu ni kitambo sana, kipindi niko mtoto. Kipindi
Alikuimba nyimbo gani basi?
Ilikuwa ni nyimbo ya Kikongo hiyo ya Werrason.
Oh, so ni wao jamaa old music wa Kongo.
Yeah.
Labda nikuulize swali moja kama msanii, challenge za hapa kambi unazipitiaje kama msanii?
We! Challenge za hapa. We! Ni nyingi sana. Yeah. Nyingi sana. So kupata nini like tu hapa ni shida. Mtu akiposti kitu hata comment ni shida. Yeah.
Tofauti na challenge za mitandaoni kama platform hizo za subscription vitu kama hizo, likes, kuna challenge nyingine tofauti na hizo?
Yeah, challenge iko kama vile support. Watu wako na pesa hapa lakini hawataki nini kusupport watu. Yeah.
So far kuna ngoma ngapi ambazo ushatoa?
Saizi niko na nyimbo mbili. Yeah.
Ushatoa audio ama video ama bado ziko studio zote?
Kuna moja nimeshatoa video na moja ni audio, bado naandaa video.
So, tutegemee kitu kingine kipi tu kutoka kwako mwaka huu?
Yeah.
Gani ndio tutegemee kutoka kwako mwaka huu?
Mtegemee tu mambo makubwa sana. So niko na ngoma nzito nzito. Yeah.
Bwana, kuna swali moja Mr. Ulisema jina nikumbushe tena?
ZAX Classic.
ZAX, Mr. ZAX. So, kuna swali moja Mr. ZAX, ni msanii yupi ambaye kwa kambi anafanya vizuri unatamani kufanya collab naye wewe?
Na wasanii wengi lakini ambao nawakubali ni J Khalifa, Light Lord. Yeah, hawa wasanii mimi nawakubali.
So, siku yoyote hapo usikie tu Light Lord pia collab na wewe utafurahi ama utachukuliaje hiyo?
Mimi nitafurahi sana. Yeah, nitafurahi.
Labda tukuweke kwenye category gani? Tukuweke kwenye upcoming artist, legend ama tuweke tuseme young artist?
Mimi ni legend. Yeah, kwa sababu idea zangu ni kali sana kuzidi wasanii wote wa hapa nini hapa Kakuma.
So, tuna haki ya kuita legend kwa sababu ya idea zako ama tuna haki ya kuita legend kwa sababu ya kazi ambayo ushafanya?
So nyinyi mtachagua kwa sababu naweza nikaongea kwa mdomo tu hivi, lakini inabidi watu waende waangalie nini kazi yangu alafu ndo wachague mahali ambao wataniweka. Yeah.
So, msanii yupi ambaye kwa kambi ambao mtaani kufanya collab naye kwa sababu jamaa hata akiniomba collab siwezi kupiga naye collab?
Ah, siwezi mtaja lakini na siwezi kataa wasanii wote niko tayari ni kupiga nao collab. So lakini ina depend inaangalia ni msanii gani. Yeah.
So fans wako ambao kwa kambi ambao wanakukubali sana wewe, wafanye njia gani ya kusupport ili pia kusema eti ah, jamaa ana show love kwangu?
So mimi naomba like na comment na subscribe mingi sana. Yeah.
Support gani ambazo unahitaji kutoka kwa fans wako ama kwa watu ambao wanataka kusupport?
So wao wazidi kunishauri, unajua mimi nataka like na hiyo comment, zaidi comment, kwa sababu hiyo comment ndo inashawishi mwanamuziki. Kama mimi nafuatilia comment. Nikiposti kitu kibaya, kinishauri, hapo hii jamaa wangu umeniangusha. Unaona kama unaona shauri sisi wasanii tunaipatia kupitia comment. So mimi naomba support yao kwa comment na like. Yeah.
So for example kule support ya pesa vitu kama hizo, ni support gani ambayo unaweza kupea pesa kwa sababu jamaa amesupport kwa njia kubwa sana, ama kiwango gani cha pesa ambayo unaweza kupa kwa sababu jamaa amesupport kwa njia kubwa zaidi?
So challenge ambayo mimi niko nayo zaidi ni video. Audio mimi peke yangu naweza nika nini kabisa nika nini nikawezea hapo. Lakini video ni nini vigumu kwangu sana.
Support Labda nikupa maneno yako tu, support ambayo kuhitaji zaidi ni upande wa video. Mtu akikusupport kwa video utashukuru sana.
Nitashukuru sana sana sana.
Neno moja kwa wasanii wenzako wa kamera unawaambia?
Nawapenda sana na tushikane mkono na tuzidi kushauriana pale ambako msanii anakosea, tunashauriana hivyo kwa sababu umoja ni nguvu. Yeah.
So kama fans ama audience ambao nakubali sana unawaambiaje pia?
Pia nawapenda na wazidi kutusupport si wasanii, na wazidi kunisupport sana mimi msanii. Na kwa sababu sitaki niishie hapa tu. Nataka niende mbali zaidi. Mimi bila wao mimi si kitu.
Nafikiri this competition Secret of Future imepita hapo au kushiriki. Nafikiri next time kuna competition ambayo inakuja. Vipi kwa upande wako uta join ama bado?
So ndo bado napangilia, lakini mimi naangalia kwanza target. Unajua kila kitu ni kutarget kitu. Unajua adui si umwendee adui ukipiga kelele, inabidi unanyamaza, unaangalia huyu. Kipiga ngumi, nikimpiga ngumi mali fulani huyu atatulia. Yeah, ndivyo mimi naangalizia tu.
Una target.
Na target tu. Kwa sababu nikiingia hapo ni kuhakikisha hapo naingia kwa sababu ya nipate kitu fulani, si ati nikose. Yeah.
Labda msanii yupi akijoin kwenye hizo competition atakupea ugumu sana kuchukua award?
Hakuna.
Utawapiga chini.
Hakuna msanii.
So ni moja kwa wasanii wenzako unawaambia ili kujipanga kwa competition.
Wajipange tu juu kila msanii anakuwa ajipange kivyake, lakini wajipange zaidi. Na sitawaambia ni wakati gani ambao nitaingia kwa hiyo competition, lakini wajipange. Wakisikia mimi niko tu, wao wajipange tu. Jipange tu vizuri.
Nakubali sana. Thank you for your time. I appreciate that. Yeah, I'm your host D44 D4 Comfort 1 DB ni KRC K Town, without forgetting this is Secret to Future on one interview. Makamera iko na Jenson. See you next time.